Rafiki yangu karibu sana, jisikie kama upo nyumbani. Rafiki yangu Jozanda, hapa ndo nyumbani kwangu. Nilipotoka kijijini tu nikaolewa.
Hongera sana mfano.
Mhm. AKA Kibroila. So, nilikwambia nimeolewa na mume wangu. Huyu hapa anaitwa Chenga.
Kwa hiyo umesema kwamba huyu, naomba nielewe kidogo hapa kwanza. Umesema kwamba huyu mwamba ndio nini?
Yaani,
Eti mwamba.
nisikilize basi mume wangu Mr. Chenga. Huyu hapa ni rafiki yangu kutoka huko kijijini. Ni kama ndugu yangu kwa sababu nimesoma naye, nimekuwa naye, yani tumekuwa ni wale majirani ambao tulikuwa kama ndugu.
Kwa nyie mlikuwaga kama ndugu.
Kwa eh,
Hata mimi naona
kwa hiyo amekuja kufanya kazi kuza kwenda huko kwenye ubaharia. Baharini huko mambo ya felifeli haya.
Huyu mwamba ni baharia.
Mm.
Shemeji naogopa.
Walale hapa hapa ndani.
Eh, atalala hapo kwa sababu ana kwa kufikia na mimi ndo ndugu yake nilikuwa mjini hapa.
Labda mke wangu mimi niseme kitu kimoja. Huyu mwamba ni baharia, haina noma, fresh. Mimi namkaribisha kama shemegi yangu na wewe kama shemegi yangu karibu. Lakini mambo ya ubaharia mwangaliage ni huko huko kwenye ubaharia, sio unaleta ubaharia hadi kwenye nyumba za dada yako. Kwa hiyo karibu, enda kuchukulia kama shemegi yangu. Kwa leo haina noma, utalala hapa hapa. Haina noma. Utalala hapa hapa ndani, alafu kesho lakini unaondoka, sawa baharia? Eti baharia, sawa shemegi, utaondoka kesho asubuhi na mapema. Ila mambo ya kumbuka mambo ya ubaharia unayafanyia huko kwenye ubaharia wako, sio unaleta hapa ndani.
Usiogope.
Wewe naye mume wangu, mbona unalala na nguo?
Fyoko fyoko fyoko, uone ni baharia lako huko. Mimi nilale silale, nilikuwa nataka nivue suruali. Nataka kuniuliza maswali ya ajabu.
Sasa mbona unalala mwishoni?
Kwani wewe unataka mimi nilale wapi?
Lala katikati, mimi nilale mwishoni.
Unaniona mimi kama sio mjinga eti? Unaniona mimi ng'ombe, siji.
Mume wangu, wewe huko mwishoni utabidi ulale katikati, alafu mimi ndo nilale huko mwishoni, alafu huyu analala hapa, huyu shemeji yako. So unalala huko mwishoni, alafu hapa katikati analala nani jamani? Mbona kwa hivyo lakini ah. Zanda, hebu nenda kalale.
We. Kwenda, unakwenda wapi sasa? Subiri kwanza, wewe njoo kwanza. Sasa njoo, unasubiri nini? Njoo kwanza ulale hapa. Wewe njoo hapa.
Jamani.
Lala hapa. Kwa unataka huyu alale nyuma ya nani eti? Unataka alale nyuma ya nani?
Yaani huyu si ndo analala hapa katikati?
Yaani huyu alale katikati?
Basi wewe njoo ulale katikati alafu mimi nilale huko mwishoni.
Achaga kunichanganya, umesikia wewe? Yaani huyu alale nyuma yangu mimi. Unataka huyu alale nyuma yangu na kuuliza maswali, unataka huyu alale nyuma yangu? Huyu hawezi kulala nyuma yangu. Wewe hapo ndio unalala, wewe unalala hapa katikati, alafu huyu baharia analala huko mwanzo, alafu mimi nalala huku. Baharia hawezi kulala nyuma yangu.
Kwa hiyo nataka lale nyuma yangu mimi.
Alale nyuma yako wewe.
Unachogopa wewe ni nini?
Mimi naogopa nini? Mimi naogopa nini? Ubaya ubwela, sitaki alale nyuma yangu, alale huko huko mwanzo.
Nisikilize mume wangu.
Nakusikiliza.
Wewe hapo mwanaume na huyu ni mwanaume mwenzio. Kwa hiyo mnatabidi huyu akilala hapa au unalala katikati, mimi nalala kwa mwishoni kwa sababu wewe ndio mume wangu. Sasa mimi nitalaleje na wewe wakati huyu ni ndugu yangu?
Kwa hiyo unaniona mimi ng'ombe? Yaani mimi nilale, eti mimi nilale katikati, huyu baharia alale nyuma yangu. Huyu baharia kabisa alale nyuma yangu. Eti wewe baharia, eti wewe unaona bora ulale wapi?
Hebu nipishe milale.
Nikupishe ulale huko. Achaga mambo ya kijinga wewe. Usinifanye sione kama mimi sio mjinga sawa. Lala hapo na wewe lala hapa katikati. Lala, unasubiri nini?
Umechukua nani shuka? Kwani una shida gani? Wewe una shida gani? Hapa unachokiogopa sasa ni nini? Ah, niambie. Unachoogopa hapa ni nini?
Yaani ngoja nikwambie mke wangu, sawa? Usichokijua ni kimoja, sawa? Ngoja nikwambie. Siku hizi sasa usichokijua kwamba siku hizi akina P Diddy ni wengi, hayuko mmoja. Kina P Diddy ni wengi. Jinga kweli, unaleta ujinga hapa. Lala hapo hapo usiende kwa wale wako nikute umetoka. Lala hapo hapo. Tena nashuka najifunika mwenyewe. Sijui kaipunguza ikawa ndogo. Nakuwa kama sio mjinga.
Basi vizuri.